Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu, tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora yatakaowemo ndani yake fadhila zake, amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya, na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya. Usikose. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea na mfululizo wa vipindi masiku bora, yataka tuelewe kwamba katika masiku haya machache, kitu muhimu anachokimiliki mwanadamu katika masiku haya ni wakati, kwa sababu ni masiku ya kuhisabika, mara moja yatapita. Kwa hivyo namna gani tutatumia wakati wetu katika masiku haya? Hili ni suala muhimu sana, yataka mwanadamu ajiulize ili aweze kuwa na malengo maalum ambayo ataweza kuyafikia katika masiku haya, sababu wakati una thamani yake katika Uislamu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameapia zama zote, na hili ndilo katika miujiza iliyoko ndani ya Qur'ani, ni kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wote. Ameapa kwa alfajiri, walfajri. Ukitoka alfajiri kabla hujafika dhuhuri, kuna wakati wa dhuha, Mungu ameapia wadhuha. Ukienda juu utakuta kumekuja mchana, wanahari. Ukiteremka chini unakuja kwenye alasiri, wal asri. Ukiteremka chini kabisa unakwenda katika usiku, walleili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia zama zote, na hii ni dalili kubwa sana ya kuonesha kile kilichoapiwa ni wakati. Kwa hivyo wakati ni muhimu katika maisha ya binadamu, wakati ni muhimu kwa Muislamu, na wakati unakuwa ni muhimu zaidi katika masiku haya matukufu, kwa sababu saa moja utakayoikosa katika masiku haya matukufu ni hasara kwako wewe, kwa sababu hutoweza kuiregesha ile saa tena mara nyingine. Ikisha kukupita imekupita. Na mwanadamu yupo katika hasara ambaye hajui namna gani atatumia wakati wake vizuri. Na hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, Mtume kusema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an umrihi fima afna, kwamba nyayo za mwanadamu siku ya Kiyama hazitoondoka katika ardhi ya mahshari mpaka mwanadamu aulizwe umri wake aliutumia katika mambo gani. Sasa masiku haya matukufu yataka mtu awe na hima sana ya kutumia wakati wake vizuri, kwa sababu akitumia wakati wake vibaya katika masiku haya itakuwa ni nadam, na nadam haimfaidishi mwanadamu. Mwanadamu kujuta kwamba laiti ningefanya hivi, laiti ningefanya vile, haina faida kwako.
Ni kwamba wewe uwe na ihtimam kwamba mimi nitatumia vipi wakati wangu katika masiku haya 10. Wal asr innal insana lafi khusr, mwanadamu yupo katika khasara, illa alladhina amanu, ila wale ambao watakuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mazuri, watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika kufuata haki, nao ni Uislamu, watawasau bisabri, na wakahusiana kuwa na subra. Imamu Shafi rahimahullah asema sura hii pamoja na udogo wake, yale yalokusanywa katika sura hii, lau mwanadamu atayatumia sura hii vizuri katika masiku haya, basi atafaulu katika hali ya juu kabisa, sababu kila dakika yataka uhakikishe umeitumia vipi, kwa sababu mausimu wa khairi yataka mtu apatilize ule mausimu wa khairi, namna gani atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mausimu ule. Kwa hivyo ni sote tuwe tunafikiria namna gani tutatumia wakati wetu katika masiku haya matukufu, katika kufanya amali zenye kukukurubisha wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kubwa hapa kwenye tunalolitaka ni kule kuhifadhi wakati, yani wakati wako uhifadhi vizuri, utumie vizuri wakati wako, usipoteze hata dakika moja katika masiku haya ambayo ni masiku katika umri wako yakikupita hayatorudi tena, na hujui kwamba umri wako huenda ikawa mwisho wake ni ashara hizi ulizozipata kwa mwaka huu. Hakuna anayejua kwamba mwakani atakuwepo au hatokuwepo, hakuna anayejua. Kwa hivyo fursa unapoipata haifai mtu kuipoteza ile fursa. Umri wa binadamu una mahdudiyatu zaman, una wakati maalum. Yani wewe namna utakavyoishi kuna kuondoka katika hii dunia, na we hujui kwamba je, utapata tena fursa nyingine ya kupata 10 ya Dhulhijja nyingine ili ufanye amali za khairi katika masiku hayo ambayo utayapata. Hakuna anayejua. Kwa hivyo yataka utufanyeje? Tufanye istighlal, yani tutumie wakati wetu vizuri katika masiku haya, yakimalizika tusije kujuta. Ukifikiria ukasema laiti ningefanya khairi fulani na mimi ningekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefaulu. Na jambo ambalo yataka mtu alizingatie sana katika masiku haya ni kufanya mudhaaf ya ile amali ambazo anazozifanya yeye, na hii utaipata kwa njia ya kuwakumbusha wengine khairi hizi. Yani kila tukiweza kufanya juhudi ya kuwakumbusha watu wengi wakashiriki katika kufanya khairi hizi ambazo sisi tunajitahidi katika kumi hizi bora, basi ujue kwamba wale wote ambao watafanya khairi kupitia wewe kuwakumbusha khairi kama ile, wewe una ajiri, alivyosema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, addalu ala alkhairi kafaili, mtu mwenye kumwonesha mtu khairi ni sawa na yule aloifanya khairi ile katika kupata ajiri. Si kwamba yule atapunguziwa upewe wewe katika amali zake, la, Bal sote tutapata ajir. Kwa hivyo Allah Allah na kutumia wakati wetu vizuri katika masiku haya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie katika kuweza kutekeleza amali mzuri katika masiku haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.